Ninawasalimu katika jina lake Yesu Kristo. Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo, Mungu ambaye alimtoa mwanaye Yesu Kristo msalabani akafa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Na siti kumtukuza Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu kwa moyo wangu. Amekuwa kimbilio na tegemeo wa maisha yangu. Amekuwa Mungu ananijali kila wakati, na ndiposa unaona naamka nikilitukuza jina lake, naamka nikimtukuza yeye mwenyewe. Siku ya leo ninasema ni asante kwa huyo Mungu kwa sababu amekuwa Mungu wa ajabu. Amekuwa Mungu ambaye si Mungu wa kawaida. Amekuwa Mungu ambaye ni Mungu mwenye uwezo ndani ya maisha yangu. Ninamshukuru kwa sababu amekuwa kimbilio. Amekuwa akinitembelea kwa njia zake za kitofauti. Siku ya leo nataka tujifunze jambo moja. Ni leo nazungumzia kuhusu nyumba za watu. Nataka kujua ni kwa nini nyumba zetu ambaye zinakuwa zimekauka. Ni kwa nini nyumba zetu ambaye hazina neema. Ni kwa nini kazi zetu hazina neema ya huyo Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nataka kujua ya kwamba mtumishi wake Mwenyezi Mungu alikuwa akitembea na Mungu katika kule bonde la ufa akiwa na huyo mtumishi wake ambaye anaitwa Ezekieli. Alitembea pamoja na Mwenyezi Mungu vile ambaye anataka akatembee na sisi, vile ambaye anataka akatembee na wewe, vile anataka akatembee hata na watoto wako. Hii ni siku njema ambaye nataka tujifunze hilo jambo, kwa sababu tunatembea kwa giza kama hatujui tunatembea namna gani. Kama vile Mungu ambaye alitembea na Ezekieli na ni mwanadamu kama sisi, ndiposa naomba akaweze kutembea na sisi akituonyesha mambo ambayo alikuwa anaonyesha Ezekieli. Akatembee na wewe katika nyumba yako, akatembee na wewe kwa watoto wako, akatembee na wewe kazini mwako, kwa sababu kuna Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Ezekieli 37 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mimi Ezekieli nilikumbwa na uzito wa nguvu yake Mwenyezi Mungu, naye akaninyanyua kwa roho yake na kuniweka katika bonde lililokuwa limejaa mifupa. Basi akanitembeza kila mahali bondeni umo, kulikuwa na mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mungu anapaa atembee ndani ya nyumba zetu, haone ni nini ambaye shetani alikausha. Anapaa atembee ndani ya nyumba zetu, haone ni baraka gani ambaye shetani alichukua na akasirusha kule katika bonde la ufa. Kwa sababu tumekuwa mtu tuking'ang'ana, tunataka tubarikiwe. Tumekuwa tuking'ang'ana, tunataka Mungu aweze kupanua njia zetu, aweze kupanua nyumba zetu, lakini hatuwezi. Ni kwa sababu gani? Ule mwovu ambaye alikuja kwa njia zake na akafanya baraka zako kuwa mifupa mikavu. Alikuja yeye mwenyewe, mwingine anakuja kwa njia za kichawi. Na kwa sababu wewe yuko ndani ya Roho Mtakatifu au yuko ndani ya huyo Mungu, unakuta hata huwezi ukaelewa njia zako siko namna gani. Lakini wakati unatambua kuna Mungu ambaye anaweza kuangalia maisha yako vile ilivyo, kama ukitambua ya kwamba kuna Mungu anaweza kutambua vile watoto wako ambao wamekaushwa na huyo mwovu, hakika maisha yako yataendelea. Ndugu yangu, dada yangu, kuanzia siku ya leo nataka uamini ya kwamba ambaye Yesu Kristo ambaye alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu anaenda kutembea na sisi, akiangalia nyumba zetu vile ambaye sitakuwa sinaendelea, akiangalia kazi zetu. Angalia wewe mwenyewe, wewe ni Mkristo, unafungua biashara na mtu ambaye ni njia zake ni za giza, halafu unaona kazi yake inaendelea. Unaanza kujihurumia, unaanza kujiuliza ni kwa nini leo hii tunaita Mungu hawezi kutembea kwa hizi kazi zetu, siweze aweze kuona vile ambaye zimekaushwa na njia za kichawi, vile ambaye zimekaushwa na watu wa njia za giza.
kwa sababu wewe ni Mungu. Wacha tuone wakati alikuwa anatembea na huyo Ezekieli, walitembea mpaka wapi? Haya, maandiko yanasema ya kwamba alipofika kule ile bondeni, alikuta kuna mifupa mingi sana katika bonde lile, nayo ilikuwa mikavu kabisa. Mwenyezi Mungu akaniuliza, wewe mtu, je, mifupa ili yaweza kuishi tena? Nami nikajibu, Bwana Mwenyezi Mungu, wewe wajua. Kuna wakati mwingine Mungu anataka tuelezee watu ambaye ametukabidhi, tuweze kuwaleta kwake ama tuweze kuwaongoza. Wewe unaona mboma hii mifupa yake ilikauka, baraka zake zilikauka, upendo katika ndoa yake na mume wake ulikauka. Wewe badala ya kutafuta kujua Mungu ako na uwezo wa kufanya ile mifupa kuwa watu tena, unaanza kumwambia aidha mume si wako, unaanza kumwambia angalia, naona baraka zako zilitoweka. Hata kama zilitoweka, unampatia mawaidha kani? Kama zilitoweka baraka zake, unampatia tumaini kani lile ambaye anaweza kusimama na kukua uhai tena. Unaenda unakuta hii ni boma ya mtu ambaye hajafanikiwa na watoto. Badala ujue tu umbo lake ama tumbo lake lilikausha na ule shetani likaweza kuwa mifupa mikavu. Unakuta hao ni watoto ambaye ni wa jirani yako, ambaye ni wa watu unajua wala hujui. Walisoma, wako na mabarua mandigrii, wako isiko kwa nyumba, lakini isile degree, zile diplomas zote zilifanywa kuwa mifupa mikavu. Wewe kama Mkristo wafaa kufanya nini? Wewe kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu unafaa kuambia nini? Ama utaanza kuambia mahali mmefika hamwezi mkaendelea? Hapana. Kuna tumaini kwa wale ambao wanaompenda Kristo. Kuna tumaini kwa wale wanaompenda Mungu katika jina la Yesu Kristo. Angalia, Ezekieli aliulizwa na Mungu, je, ewe mtu, hii mifupa inaweza kuwa watu tena? Ezekieli akamwambia, wewe wajua. Mimi ningekuwa pale ningemwambia ndio, kwa sababu tunajua ya kwamba kila jambo lawezekana. Hilo mifupa, kumbuka Mungu wa Israeli ndio aliumba huyo mtu ambaye alifikia kuwa mifupa hiyo. Mungu ndio aliniumba akaniweka hapa ulimwenguni. Anaangalia nyumba yangu anaona ni mifupa mikavu. Na nitapilie mema ndani ya watoto wangu. Wacha kusema watoto wangu ni makaidi. Hakika watakuwa makaidi. Mungu ametuma nabii ambaye anaitwa Ezekieli ndani ya nyumba yako. Anaulizwa kama hii mifupa itaweza kuwa watu tena. Hawa watoto ambaye ni wale wanajulikana, ambaye ni watoto makaidi katika nyuso za watu. Mungu ako na uwezo wa kuwatoa kile walichopandwa na shetani na wakawa watoto wema. Kazi yako ambaye ni mifupa mikavu, Mungu ako na uwezo wa kutembelea ile kazi mpaka watu wakapanga line wakasema ya kwamba wanatumia ushirikina, kwa sababu Mungu ni Mungu. Mstari wa 5, mstari wa 4. Naye akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, iambie hivi, enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Mwenyezi Mungu. Angalia, Ezekieli aliambiwa na Mungu atoe unabii aweze kunenea mifupa. Mimi nimeitwa ni kwa sababu ya kunenea ile tumbo ambaye ni kama mfupa mkavu. Nikainenea, nikawaambia kuanzia leo nahitaji kuona watoto ndani ya tumbo hili, naomba ukaweze kupata watoto. Lakini nisiwe hata mimi mwenyewe nimepupa mikafu, kwa sababu hata mimi nikiwa mifupa mikavu hakuna siku nitatoa unabii kwa jambo lolote ambaye litaweza kuendelea. Tunafaa kuwa sisi wenyewe tunajitolea unabii. Tunafaa kujitolea unabii bila mashaka yoyote. Unaambia Mungu, Mungu ninakuamini, ninaamini ya kwamba wewe ndio kimbilio, naamini ya kwamba wewe ndio tegemeo wa maisha yangu, naamini ya kwamba kuna jambo naenda kutenda katika hii kazi yangu. Lakini nisikusema hii kazi hata nikifungua iendeleangi, nasikia nimekufa moyo.
Unapokufa moyo, dada yangu, ndio shetani anapata nguvu na anapiga makofi kwa sababu ameingia bila kuzuiliwa na mtu yeyote. Toa unabii, toa unabii kwa hilo jambo. Wakati wewe ni Mkristo, wakati wewe ni mcha Mungu na unaona mwenzako aendelee vizuri, anza kumtolea unabii, anza kumwambia kuanzia siku ya leo, naomba ukapokee baraka, naomba ukapokee mema, naomba ukapokee nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tembea na sisi vile ambao ulitembea na Ezekieli. Labda ungetembea na Ezekieli hangejua umuhimu wa hiyo mifupa. Tembea na sisi ukaweze kutuonyesha. Mstari wa 5, Bwana Mwenyezi Mungu awaambia hivi, nitaifanya pumzi iwaingie nanyi mtaishi, nitawatia mishipa ya nyama na nyama, nitawafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Hapo mtajua kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Mungu ananena ya kwamba hata hiyo mifupa inaweza kuwa watu tena. Anasema ya kwamba anaweza kuipulizia pumzi, anaweza kuitia nyama. Hiyo kazi yako ambayo imekufa, pilo ambaye wewe mwenyewe umekosa tumaini, pile ambaye au umekata tamaa, kaa ujue ya kwamba kuna Mungu anaweza kuweka hicho kinakusumbua pumzi kikaweza kutembea tena, akakiweka nyama kikaweza kutembea tena, na wewe mwenyewe ukajua hakika huyu ndio Mwenyezi Mungu niliyeishi nikimgoja, ndio huyu Mwenyezi Mungu. Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna awezaye kama wewe. Kama ulitembea na Ezekieli, ukatembea na Ezekieli mpaka mkafika katika bonde la ufa, mkakuta ile misipa pale mahali pale mifupa. Oi Mungu wa mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba wakati Ezekieli alitoa ule unabii, alianza kusikia kelele za mifupa zikisongeleana, mfupa kila mahali pake, katika wa mkuu wa mkono zikisongeleana, zikiingiliana mpaka zikakuwa watu. Wakati unapoomba kwa imani, na kama ni kitu yako ambaye ilikuwa ni mifupa mikavu, unaanzanga kusikia kitu kinakuingia, unapokea neema, unasikia kuna kitu fulani umekipokea, hata ingawa kijafika kwa mikono. Tuache kukata tamaa, tuache kukata tamaa. Kuna Mungu, Mungu ambaye anaweza kuturekebisha, Mungu ambaye anaweza kututendea maajabu, Mungu ambaye anaweza kutembea ndani yetu. Oi Mungu wa mbinguni, walio wako walikata tamaa, wengine hata walirudi sasa chini, nyuma, wakakuwa sasa ndio mifupa mikavu. Wengine walirudi nyuma Mungu, hata wakakuwa ni kama wana nyama, wakitembea ni kama wako uchi. Ukiangalia maisha yao, ukiangalia mienendo yao, ukiangalia kuongea kwao, oi Mungu wa mbinguni, naomba ukatuonee huruma, kwa sababu wewe ni mweza. Naomba ukatembee na sisi vile ulitembea na Ezekieli, ukatembea na maisha yetu, vile ambao ulitembea na Ezekieli, ukatembea na watoto wetu, vile ambao ulitembea na Ezekieli, ukatembee Jehova na makanisa, vile ambao ulitembea na Ezekieli, ukatembee Jehova ndani ya nafsi zetu, vile ambao uliweza kutembea na Ezekieli. Mahali tunalemewa Mungu, unajitokeza, unatuambia tukatuweze kutoa nabii kwa ile jambo ambaye linakaa ni kama linatuweza, kwa sababu wewe ni Jehova, uko na nguvu Mungu, uko na uwezo kila wakati. Jehova, usikubali Jehova Mungu wa Israeli tukaweze kukaa ni kama hatuna baba. Wewe ndio baba yetu wa mbinguni, na ulisema ya kwamba hatutapungukiwa na chochote.
Usikubali tufungukiwe na imani. Usikubali Jehova mioyo yetu iweze kuinama, tuone ni kama wewe haupo. Mungu wa mbinguni, wewe ni Mungu na hakuna awezaye kama wewe Jehova. Uko na uwezo na uko na nguvu, uko na mamlaka Jehova Mungu wa Israeli, uko na uwezo wa kurudisha vitu zetu zilizofanywa mifupa mikavu na huyo mwovu. Jehova Mungu wa Israeli, wale hawangepokea pumzi, wale hawangepokea nyama kama hukutembea na Ezekieli. Jehova, tembea na sisi. Jehova Mungu wa Israeli, tuma Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, aweze kutuonya, aweze kutuonyesha kwa maono ni nini ambaye tunaweza kutubu ili uweze kukutukaribia, tuweze kutembea pamoja. Mungu wa Israeli, tunajiona sisi wenye hekima sana kukuliko, na ndiposa na kuomba usiku wa leo Jehova ukaweze kunena na mioyo yetu siku ya leo Jehova Mungu wa mbinguni, ukaweze kunena nasi tukapate kujua ya kwamba uko na uwezo, uko na mamlaka. Nyanyua roho zetu. He Mwenyezi Mungu, tutie nguvu, tupatie uzito wa nguvu zako ewe Mwenyezi Mungu. Nyanyua roho zetu ewe Jehova, sijase na Roho Mtakatifu. Naye Mwenyezi Mungu atatuongoza, Roho wa Mungu atatuongoza kwa sababu ako na uwezo. Mstari ambaye ni wa 7 sasa. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Nilipokuwa nikitoa unabii, kukatokea kelele kama ya mkwaruzano, ila ile mifupa ikaanza kusongeleana na kuungana. Ezekieli wakati ambaye alitoa ule unabii kama vile alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, akaanza kusikia sauti ambaye ni mikwaruzano ya ile mifupa ikisongeleana mpaka ikaungana. Mstari wa 8. Nilitazama nikaona ile mifupa imewekewa mishipa na nyama na kufunikwa na kwa ngozi, lakini haikuwa uhai. Wakati mwingine wewe mwenyewe unaenda unabarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu uliomba akubariki. Hata wewe mwenyewe ukaanza kusikia kuna mkwaruzano mahali ambaye wa baraka zako. Kuna mtu alikuwa na deni yako akakulipa. Mungu alifungua njia, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba njia zake ni elfu na maelfu ya kubariki watu wake. Ukaanza kuona kweli ile jambo linatendeka. Ukaanza kusikia vile ambao unanyanyuliwa na baraka. Oi Mungu wa mbinguni. Ezekieli akaona kweli ile mifupa imeungana. Tena akarudi akaona imewekwa mishipa, lakini akarudi kuona tena imefunikwa na nyama na ngozi. Nyama ngozi, lakini haikuwa uhai. Kuna watu ambaye wamebarikiwa na Mungu, halafu wakaona mali ndio hii, lakini wakasahau ule mwenye aliweza kuunganisha ile baraka. Wakasahau ni nani ambaye amedumisha ile baraka. Wakaanza kuona ni bidii yao, baraka zikasimama. Naye mahali zinasimamia, shetani anaanza kuchukua laini yake. Aje? Unakuta uko na mali, shetani anaenda kutokea mali hata uelewi ni wapi ametokea huyu shetani. Anakuja anaanza kukula ile mali kwa sababu ilisimama, kwa sababu haina uhai. Nikisema haina uhai namaanisha nini? Kuna tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu lakini tunamsahau. Tunaanza kusema ni sisi, bidii yetu, nguvu zetu. Hiyo ni baraka ambayo imesimama na ina uhai. Lakini wakati ambayo umebarikiwa na ukatambua ni Mwenyezi Mungu, wakati unasimama asubuhi hata kwa kioo, hakika ukaambia Mungu asante kwa sababu ya kuniumba, Asante Jehova Mungu wa Israeli ya kunipa siku ya leo. Hakika hiyo ni baraka iliyo hai. Ni baraka Mungu ameweka mifupa, ni baraka ambayo imewekwa nyama, ni baraka imewekwa misipa, ni baraka ambayo imefunikwa kwa ngozi na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Lakini wakati imeachwa hivyo bila uhai, inaweza nyakuliwa popote. Ni kumaanisha uhai ndio nguvu zake Mwenyezi Mungu, kwa sababu shetani apeanangi uhai. Uhai ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini hapa tunajikamba, tunaona vile ambaye tunajua kwenda kanisani mapema, tunaona vile ambaye tunajua kulisha watoto wetu. Hakuna kitu kama hiyo. Tunaishi kwa neema, na tukiwa na huyo Mungu hakuna kitu ambaye shetani ataweza kutukaribia na kutuuliza chochote. Mstari wa 9. Hapo Mwenyezi Mungu akaniambia, hewa mtu, kwa niaba yangu toa unabii kwa upepo, ukawaambie kwamba Bwana Mwenyezi Mungu anasema hivi: hewe upepo, njoo toka pande zote nne na kuvulisia miili hii iliyokufa ili ipate kuishi. Hebu angalia mtumishi wake Mwenyezi Mungu ambaye anaitwa Ezekieli. Mwenyezi Mungu anamwambia, kwa niaba yangu mimi Mwenyezi Mungu, kwa niaba yangu mimi Mwenyezi Mungu, toa unabii useme pumzi itoke katika kila upande, katika kona nne za nchi za dunia, ikaweze kuingia ili miili iliyokufa iweze kuishi tena. Kumbuka hapa kitu moja, pointi moja nataka tuangalie ni ambaye Ezekieli aliambiwa na Mungu kwa niaba yangu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kumaanisha kama sio Mungu peke yake, hakuna kitu yetu inaweza kuwa uhai. Iwe ni biashara iwezi kuwa uhai. Watoto wetu hawawezi kuwa salama kama sio uhai. Kwamba Mungu atupatie uhai kwa niaba yake. Najaribu kumaanisha nini? Chochote ambaye tufanyacho na kikawa na mafanikio ni Mwenyezi Mungu ambaye amekifanikisha, wala si mwanadamu. Hata uende katika njia za giza, alafu uone ni kama umepanikiwa, Mungu anaruhusu tu akupanikisha hata ukiwa pale, ndiposa wakati atatoa ujue ndio Mungu aliye hai. Nimewahi kuwa siku moja nikiomba na dada moja, akaniambia alienda kwa watu wa kichawi kichawi, na walipomhudumia wakamwambia na tuamini Mungu ili jambo litatimia. Sasa akajiuliza, na kama tena huku tunaamini Mungu, nilienda kufanya nini? Singeenda tena miguuni mwa Mungu aweze kunibariki? Nikamwambia hata kwa miungu aliye mkuu ni Mungu, Mwenyezi Mungu. Mungu ni Mungu wa miungu, ni mkuu wa majeshi. Na ndiposa unaona siku hizi tunafanya vitu bila kuelewa, bila kumuuliza Mungu, bila kumuhusisha Mungu. Humuulize Mungu na kuomba kwa niaba yako, ewe Mwenyezi Mungu. Natoa unabii ni kwa sababu ya ile jambo. Oi Mungu wa Israeli, tuone huruma. Unasema ya kwamba utashare utukufu wako na mtu yeyote ambaye kiumbe ambao uliumba, lakini siku hizi tumechukua ule utukufu wako tukajiwekea sisi. Na ndipo naona unapoomba na mtu mambo wewe mwenyewe umembarikisha, tunaanza kusema ni huyo mama ndio anajua kuomba. Hapana, baraka zinatoka kwa Mungu, na baraka anaangalia imani yako na moyo wako uko namna gani. Na kama Mungu angeangalia imani ya Ezekieli, ukiangalia kila mahali Ezekieli anasema na Mungu akaniambia nifanye ili na lile, lakini hakuna mahali Ezekieli alisema alifanya kwa uwezo wake.
Hapana, hakuna mahali Ezekieli anasema nilifanya hili jambo na Mungu akanisikiliza mimi. Hapana, Mungu wetu hafanyangi kazi namna hiyo. Sisi ndio ametuita watumishi wake, hajatuita ndio watu watupatie sifa. Hapana. Wakati wewe mwenyewe umeombewa na mtu na ukabarikiwa, mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye aliyekutendea hilo jambo. Hilo jambo lako lilikuwa wazi kama mifupa ambayo ina nguo, haina nyama, na akaweza kukufunikia. Watu wakaanza kushangaa, watu wakakuita majina, na ukaendelea kubarikiwa, kubarikiwa ukienda. Mtukuze yule Mwenyezi Mungu ambaye alifufua maisha yako. Maandiko yanasema ya kwamba aliambia Ezekieli, kwa niaba yangu weza kutoa unabii. Na kama kuna mtu alikutolea unabii kwa niaba yake Mwenyezi Mungu, kwa kazi yako ambayo iliyokufa, familia yako iliyokufa, ndoa yako iliyofunjika, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu utafanya kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni moja tu, kumwombea Mungu asiti kumpatia nguvu, lakini sio kumsifu. Wacha tukamsifu Mwenyezi Mungu. Mungu ndio ako na uwezo, Mungu ndio ako na nguvu. Kitu Mungu ametupatia, tukafundishe sheria zake, tukafundishe maagizo yake na kushika amri zake peke yake. Hiyo kazi ingine ni yake Mwenyezi Mungu. Hata inaweza kuwa hata Ezekiel alikuwa anapita huko, lakini hakuwahi kuwa na hilo jambo la kunena na mifupa, au haingewezekana. Ndiposa unaona siku hizi hata hatuwezi ombea mfu akaamka, ni kwa sababu sifa zitarudi kwetu, si kwake Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu aitwe Mungu. Wacha tujifunze vile ambaye Mungu anatenda. Mstari wa 10. Basi mimi nikatoa unabii kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikaingia ndani yao, nayo ikawa hai, ikasimama kundi kubwa ya ajabu. Ile mifupa akaitolea unabii Ezekieli kama vile ambaye aliamuliwa na Mungu. Unasikia yeye anasema nami nikatoa unabii kama vile nilivyoamuliwa. Na alipotoa ule unabii, ile pumzi ikaingia ile mifupa na ikawa uhai, na wakakuwa watu tena. Na hakuna mahali tunaona hati kwa sababu aliruti kuwa uhai wote ati waliruti tena kutembelea kuendeleanga tu Ezekieli. Hapana, Ezekieli alikuwa mtumishi wa Mungu, nabii mkubwa, na ndiposa unaona anaambiwa toa unabii. Ukiangalia kitabu cha Yeremia, ni Yeremia ni nabii mkubwa. Unaona akawa anaelezewa juu ya ambaye ni manabii wa Levi waongo. Kusoma katika 23. Isaya naye vile vile akaanza kuelezewa ni kwa sababu ya manabii wale ambaye hawajijui, wale ambao hawakutumwa na Mungu. Mungu anatenda akitutumia tu mtu mmoja, hawezi kufufua vitu zetu ambaye ni maisha yetu, ni kazi zetu. Wacha tumtukuze Mwenyezi Mungu aliye hai peke yake. Sifa za Mungu tuache kuzipatia wanadamu. Sifa zake Mwenyezi Mungu tuache kuzipatia wanadamu. Ni kwa nini? Wakati tunapea mwanadamu sifa, ile siku tu, siku moja atafanya kitu kakose kuenenda vizuri, mtamchafulia jina, mtafunika yale maneno yote aliyowafanyia masuli. Hiyo kitu mbaya mnaona ndio inakuwa mahali pale. Unaona mtu anasema nilienda nikaenda nikaombewa, na kwa sababu ulienda ukaombewa, Mungu ni mmoja. Sikiliza sauti uwe mwenyewe. Angalia Elija wakati alikuwa anatoa dhabihu na miungu ya Baali, manabii wa Baali. Maandiko yanasema ya kwamba Wakati wake ulifika, alisema, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, ndiposa watu hao wapate kujua ya kwamba ni wewe ni Mungu ninaye kuomba, naomba ushushe moto, na moto ukashuka. Lakini hakuna mahali pengine tunaona Elijah alienda akijisifu. Hapana, tuache kujisifu, na kamuujiza Mungu ameachilia kwetu kadogo, anatupima. Utukufu ni wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ako na uwezo. Chukua baraka ile ungetaka kwenda kubariki mtumishi wa Mungu, uende umwambie na kuomba na kusii, ewe mtumishi ambao ulipewa hiki kibali na Mwenyezi Mungu, na ukaweza kufufua kasi yangu, ukaweza kufufua watoto wangu, ukaweza kufufua njia zangu, na kuomba pokea ili zawadi kutoka mikononi mwangu, na Mungu wa mbinguni akaweza kupokea sifa, kwa sababu yeye ni Mungu. Tujiangalie sisi wenyewe, na Mungu ataweza kutuondolea aibu sote, kwa sababu ako na uwezo. Wacha uitwe Mungu, jina lako litukuzwe na jina lako likainuliwe. Na ninawapenda kila wakati, kwa sababu Mungu alinifikisha siku ya leo ni kwa sababu ya sisi wote tuweze kuingia katika hili neno. E Mungu wa mbinguni, tuonekanie na utuonekanie na utuonekanie na utembee pamoja nasi, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo kila wakati na kila saa. Amen.